Mume wangu, najua ndo unaondoka, lakini humu ndani hatuna chumvi, sukari wala unga, na hata mchele pia umeisha. Unga umebakia kidogo, ndo nimemkorogea mtoto uji. Usijali mume wangu, hiyo pia inaweza ikatutosha. Najua wewe ni mpambanaji, nenda ukapambane. Sisi tupo hapa kwa ajili yako na tunakutegemea.
Siri ya ndoa. Siri ya ndoa.
Ah, shemeji. Shemeji.
Abe,
Vipi mnaendeleaje?
kama unavyotuona shemeji.
Jamaa yupo?
Hapana, ameondoka.
Jana alikuja. Alikuja kuniazima hela. Ananiambia mtoto anaumwa. Lakini mimi hapa sikuwa na hela kwa muda ule. Nilimpa paracetamol. Mtoto mwenyewe anaumwa ndo huyu. Sasa anaendeleaje?
Bado hali mbaya.
Na hela yenyewe alipata?
Hapana, ametuachia tu 400.
Eh? Lakini shemeji, mambo haya wewe ndo unayakuza. Kwa nini mrudi rudi jambo moja hili? Kwa kitu gani kinakufanya mpaka ukatae kufanya jambo hili? Unaona matatizo sasa? Mimi hela ninazo. Na hapa nakwambia hapa. Hela hii hapa hii. Umeona hii 20 pi. Hii. Hii nimeweka kwenye mfuko wa shati. Achana na za huku hizi. Huku ninazo Jeff. Sasa jambo hili wewe kukubaliana nayo, mimi hata zote nakuachia. Mimi sina inyoko tu mara moja, kwani mimi naondoka naye shemeji? Unachoona huku ugumu hapo kwa wapi?
Shemeji, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumsaliti mume wangu. Namheshimu sana, pia naipenda ndoa yangu. Shemeji, kama una uwezo wa kunisaidia, naomba unisaidie mwanangu aweze kupona. Mimi pesa yako nitakulipa tu mwanangu akishapona. Nitaenda kufanya kibarua chochote kile, hata cha kung'olea, kulima miraba. Nitapata pesa nitakuletea shemeji. Naomba uwe muungwana kwenye hili.
Mawo. Yaani kabisa unazungumzia jambo la uungwana. Swala la uungwana sio kuona wewe ungenipa mimi ningeinyokoa hii.
Wewe mbona si uko vizuri hapo? Unafikia mimi sita sita kuwapa hii hela hii. Hata jana yenyewe alikuja bwana yako hela nilikuwa nayo. Ile nikampa tu panado. Leo ni kwako. Ungwana ulianza kwako shemeji. Sasa kitu gani kinakufanya wewe jambo uone gumu? Eh? Kwa mfano hapo nafikiri toka muda huu nilipokuja mpaka sasa hivi mimi ningeshamaliza hapo. Tatizo liko hapo. Na mseme jamaa yupo.
Shemeji, siwezi kufanya hivyo. Naipenda sana ndoa yangu na ninamheshimu sana mume wangu. Hicho kitu hakitowezekana.
Sasa umesikia? Inaonekana hapo kuna lugha gongana. Mimi naomba nikuache. Lakini utani unaoleta mtoto atakuja kwenda hela madukani.
Shemeji, unawezaje kusema mwanangu ataenda hela madukani? Inamaanisha unamchulia mwanangu.
Sasa mimi nakuchulia vipi? Wewe unafikiria mtoto anaumwa hali kama hii, mtoto kalegea hivi. Kinachotokea hapa nini kama sikufariki?
Kwa hiyo inamaanisha shemeji umeshindwa kunisaidia. Shemeji.
Siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Yani siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Blaza, shida nini? Blaza. Blaza, shida nini? Shida nini blaza?
Sasa fungusi mtu mdondosha wapi?
Kwani kuna shida gani?
Huyu anaweza akaja hapa.
Shida nini?
Mume wangu. Mume wangu, kila ulichokiona pale sio mapenzi. Ule ni uchungu wa mtoto wangu. Mimi nikiwa kama mama lazima pia nipambane kuhakikisha mtoto wangu anakuwa salama. Mume wangu, najua unapambana kwa ajili yetu, lakini hatukuwa na kipato cha kwenda kumtibia mtoto. Na yeye alikuja alinishawishi kutokana na ile kipato alichonionyesha kilikuwa kina uwezo wa kumtibu mtoto wetu. Mume wangu. Na pesa alinipatia ndio ile ambayo umenikuta nayo. Nilifanya vile kwa sababu ya mwanangu. Kama ingekuwa nateseka mimi na ugonjwa nisingefanya vile. Ila ni mtoto. Mume wangu jamani, nastahili adhabu mimi. Mume wangu, naomba unipatie adhabu yoyote ambayo itaniumiza mno kama jinsi ambavyo unaumia wewe. Najua unaumia sana na ile imekushtua. Najua umeumia. Naomba na mimi unipatie adhabu ambayo itaniumiza mno, inaniumiza mpaka nijutie. Nataka nijutie sana. Nipe adhabu mume wangu, nipe adhabu. Nasubiri adhabu kutoka kwako, nipo tayari.
Unataka kuniambia kwamba Haukuwa na mahusiano yoyote na Lawiso wala mapenzi.
Hapana mume wangu, nimekwambia yeye sio mahusiano na sio mapenzi. Yeye ni maumivu na ni uchungu wa mtoto ndio umenisababisha mimi nifanye vile. Na yeye ndiye amenishawishi kwa sababu mwenyewe mimi nilikuwa na shida. Ule ni uhitaji. Ametumia udhaifu wangu kwa sababu mwanangu anaumwa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekutoka moyoni kabisa. Nimekusamehe mke wangu. Ila uniahidi jambo moja kwamba hii aibu utaitunza na hamna mtu yoyote atakayejua kwamba nimekukamata ukoni. Yaani kiufupi iwe siri ya ndoa yetu.
Sitaki adhabu kama hiyo, ni adhabu ndogo sana. Nataka adhabu ya kuniumiza. Nakwambia kwa sababu ya kuniumiza, hiyo adhabu ndogo mno. Nataka adhabu ya kuniumiza mimi. Niumie kama ulivyoumia wewe, ikiwezekana zaidi ya hapo. Nataka niumie. Nipe adhabu mume wangu.
Hapana mke wangu. Kwa jinsi unavyohuzunika na kumwagika machozi kama maji, basi kweli umekiri kutoka moyoni. Uniahidi tu kwamba hutarudia na hilo jambo litakuwa la siri. Mimi hapo tu nimesha kusamehe mke wangu.
Hivi unajua maumivu nayopitia mimi?
Ndio.
Naumia kiasi gani? Naumia sana mimi mume wangu.
Nyamaza mke wangu, ila jambo hilo liwe la siri. Watu wakijua itakuwa vibaya sana. Watu watajua kwamba Kudabashi Nkerenge amemfuma mkoni mke wake. Ni aibu. Ni aibu hasa ukiangalia mimi Msukuma ni mkakamavu. Nimekufuma mkoni imeuma.
Maumivu ya ndoa yanaumiza ndani kwa ndani, na siri ya ndoa huwa siri huwezi weka hadharani. Mwenye ndoa haitaki ndoa, asiye na ndoa hataki siri ya ndoa, inabaki kuwa na ndoa. Siri ya ndoa.